Maisha hayo ni maisha ya vijana wengi wa Kitanzania. Si Tanzania tu, hata Afrika tunaweza tukazungumza hivyo. Sasa nilimuuliza swali hilo mkuu wa wilaya hii Mayeka Simon asubuhi ya leo kwenye Jambo Tanzania, nikamuuliza kauli ile ama maisha haya yanaleta taathira gani kwa vijana wa Kitanzania, lakini kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Akasema kwanza yanatufundisha kwamba lazima tuwe na ndoto. Leo katika pitapita zangu kwenye kutafuta tafuta taarifa za hayati Ndugai, nilipata kusoma sehemu ikielezea historia ya maisha yake. Ilieleza kwamba miongoni mwa ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilimweleza mkuu wa wilaya kwamba hayati Ndugai amefariki akiwa ameishi ndoto yake ambayo ilikuwa ni kuwa spika. Na uspika huo aliupata miaka 15 baada ya kuingia bungeni. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alieleza kwa mapana na marefu, na ukimsikiliza mazungumzo yake alikuwa na busara na hekima nyingi sana. Akasema kwanza, kwa sasa hivi ambapo serikali imepambana kwa kila namna kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira wezeshi ya kuendeleza, kitaalamu tunaita ku cultivate ndoto za vijana wa Kitanzania. Shule nyingi zimejengwa. Nitolea tu takwimu chache kwa hapa Kongwa miaka 25 iliyopita na hivi sasa ni usiku na mchana, yani huwezi kulinganisha. Sasa hivi wamepiga hatua kubwa sana, shule ni nyingi. Tunaelezwa kwamba kwenye kila kata hapa kuna shule mbili. Kuna kata hapa takriban zaidi ya 20 na shule za sekondari ziko zaidi ya 40. Kwa kila kata ina shule mbili. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alieleza kwa muktadha huo kwamba mazingira sasa hivi yameboreshwa, shule zipo kila mahali. Sasa ni jukumu la kila kijana kuwa na ndoto, lakini kuwa na ndoto ni jambo moja. Jambo jingine ni kupambania ile ndoto yako kuwa kweli. Wengi tuna ndoto, lakini kuzipambania kuwa kweli, huo ndio mtihani ambao wengi wetu huwa unatushinda, kwa sababu hapo ndipo panapohitajika kuwepo na bidii, kuwepo na jitihada, kuwepo na nidhamu, kuwepo na unyenyekevu, kujituma. Sasa ni sifa ambazo ni watu wachache ambazo huwa nazo pale ambapo wanapigania ndoto zao. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alieleza kwa muktadha huo kwamba haya yote yalionekana kwa hayati Job Ndugai, na ndio maana aliweza kuwa na ndoto kubwa kiasi hicho, lakini alijaliwa kuishi ndoto yake. Leo hii saa chache zijazo atakwenda kupumzishwa hapa. Hasemwi kama kijana ambaye ametoka familia ile ambayo wengi tunatoka, atazungumzwa kama ni spika mstaafu au mtu ambaye aliwahi kuwa spika, kiongozi wa mhimili mkubwa katika taifa ambalo ni bunge. Msafara huu unazidi kuchanja mbuga kuelekea huku Mandumbwa, ambapo naona wakazi hao wa wilaya hii wakiwa wamejitokeza barabarani kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho, kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wao huyu. Na hii tumeiona si tu maeneo haya ambayo mwili huu unakaribia kufika katika eneo hili rasmi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya maziko. Tumeona tangu kule mjini Kongwa mjini, watu shindwa kujizuia kabisa toka barabarani. Jana pale katika viwanja vya stendi ya Kongwa, wakati mwili huu sasa ndio umetoka Dodoma mjini kuletwa wilayani Kongwa, wakina mama walikuwa hawajiwezi. Wakina mama tulishuhudia wakina mama pale wakitoa kanga zao, na si kanga, unaona kabisa ni kanga mpya kabisa, na kuzita.